This is for entertainment purposes only.
Pamoja na wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So mtu wangu, kuna a certain video yenye ina trend ya certain school hapa hivi Kenya inaitwa Merishaw. Unaona, hiyo ni shule fulani, shule mzuri tu manze, unaona, shule quality, si shule local local kama za kawaida mtu yangu, unaona. So hii vida inaonyesha wanafunzi wengine wakiharass manze mwingine mtu yangu, na ni mbaya. So hii si kitu inaexpectiwa ikuwe kwa shule kama hiyo. Unaona, tukigrow si tulikuwa tunajua private school ndo zinakuwaga safe, public school ndo kunakuwaga na mambo kama hiyo. Unaona, hata sasa majority of the people walikuwa wanapeleka watoi wao private school ndo wagrow kiusofti softi mtu yangu. Kumbe sasa hii era sijui rada gani, unaona. So hiyo vida imebore wasee wengi sana, unaona, na hadi mi kuna venye imenibore mbaya juu students wana nini mwenzao bana. So unashangaa authorities za shule ama discipline ya shule inakuwaga aje, juu shule yenye iko na discipline konk kitu kama hiyo haiwezi fanyika, unaona. So hiyo confidence yenye hao watoi wako nayo inaonyesha tu haina safety measures towards bullying in that school mtu yangu. Unaona, kama nini authorities zinaweza chukua sheria yake ichukue manze, na find watu wenye wanahusika wachukuliwe hatua juu ya hiyo story, unaona. Alafu hii inafaa iwaambie nyinyi kama wazazi, si ati mkipeleka watoi wenyu chuo hapo kazi imeisha. Sometimes vitu zi hufanyika kwa shule, unaona, na walimu wako tu. Hadi mimi nimekuwa boarding na vitu mingi sana zilikuwa zinafanyika zenye hata walimu wenyewe hawakuwa wanajua. So make sure ukipeleka mtoi unakuwa at par na yeye, mvisit mvisit, mbonge bonge nini nini, ndo rada ikuwe safi. Bure mtoi atakuwa anaharassiwa na ananyamaza mtu yangu. Adios.